Kwa majina mimi ni Boniface Gachoka na mimi ni katibu mkuu wa chama cha wenye vilabu, na leo nimekuja kushukuru wenye vilabu wa Biashara Ward kwa sababu ya kuchagua Gorgos ama aka Mheshimiwa wakuwa chairman na chairperson wa Bahlita, na pia wamempatia interim Nakuru East chairman. So mimi ninakuwish well wakati una serve watu wetu na wakati utaenda kutumikia watu wetu, ushikilie hapo, tutakusupport. Na pia wanabiashara wa Biashara Ward mumsupport, na pia tumefurahia kwa sababu mmeamua kumchagua kama Nakuru East chairperson. So tuendelea kusupport na userve watu wetu. Thank you so much.
Kwanza ni kurudisha shukurani zangu kwa SG wetu Mr. Gachoka kwa kuandaa mkutano huu wa leo na kualika wageni waheshimiwa ikiwamo gavana wetu Susan Kihika, CEC wa Trade Mheshimiwa Kuria na bar owners na Wines and Spirit owners wote pamoja tumeweza kuwasilisha masuala yetu na yakasikika. So tunasema ni asanti kwa SG wetu na ni asante pia kwa gavana kwa mambo ambayo ametuahidi kupitia Mheshimiwa Kuria kwamba atatimiza yale yote ambayo tumeomba. So mimi nasema ni asanti. Pia nashukuru kwa bar owners kwa kunichagua kama Nakuru Town East Sub County Chairman wao. Nasema nitawatumikia kwa roho mkunjufu na niko wakati wote ambao wananihitaji, wasilishe shida zao, tuweze kusaidiana na SG wetu Boniface, tuweze kuwasaidia biashara zao ziweze kuimarika na kuweza kuendeka kwa njia ambayo inastahili. Ni asanti na nimeshukuru sana. Ambarikiwe.
Mimi ni Maina Magajo, chairman wa Nakuru West, na nashukuru kuwa na chairman wa East, na ningeshukuru hivyo ndio ile mwenye alikuwa Nakuru East Maina Samarad awe chairman wa county, na sisi tusaidiane huko chini. Lakini kama wangeweza, kama ningeulizwa, wangechagua moja CBD na Ragaraga pia, sababu wachukue moja, sababu imekuwa kubwa sana na hiyo bani mingi sana. So kama ingewezekana, mimi ningeulizwa, wangechagua moja CBD na mwingine achaguliwa Ragaraga asimamie upande ya chini, mimi niko West, naye Maina Samarad tumufanye county chairman, county patron.
County Patron.
Asante sana.
Kwa majina ni David Gorogosi Macharia, Chairman Bar Owners Nakuru East Sub County. Kwanza ni kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo ambao tulikuwa na mkutano wetu ya Bar Owners, Wines and Spirit Owners. Tumekutana siku ya leo ya courtesy of our SG Boniface Gachoka. Namshukuru pia sana, na pia nishukuru county government kianzilishwa na Madam Susan Kihika, our governor ambaye kwa maternity leave, na waziri wa trade ambaye ni Mheshimiwa Kuria, na pia wake Mr. Njoroge, na Assistant County Commander kwa kuwajibika na kuitika mwito kuweza kuhudhuria mkutano wetu wa leo wa Bar Owners. Tunasema ni asanti, na pia tunashukuru county government ikiwakilishwa na CC Mheshimiwa Kuria kwa kusikiza matakwa yetu na kutuahidi kwamba yote ambayo tumeongea hapa yataweza kuweza kutekelezwa na kutiliwa mkwazo. So tunashukuru sana kama bar owners, na tunasema kwamba tuko tayari kufanya kazi pamoja na county government ndiposa tuweze kunufaisha biashara zetu na kuweza kunufaika pia kupitia hizo biashara zetu za bar. Na vile wamesema pia watachukua hatua kwa wale ambao wanapitia njia mkato, wale ambao wanauza pombe ambazo hazifai, hawana leseni ya kufanya kazi hii, na wamesema pia wataconsider zile sheria ambazo kuna wale ambao wametoa maoni kwamba wamegandamizwa, kwamba kama vile kuna mtu ame own bar ama ame own wines and spirit for over 25 years na shule imekuja imefunguliwa pale ama kanisa imekuja imefunguliwa pale, imempata na kwenda kinyume na sheria, ikapatikana kwamba yeye ndio anafaa afunge ile biashara ya wines ama bar, lakini county government yenyewe imezingatia na ikasema kwamba itachukulia kwa uzani ile sheria kwamba ule mtu amekaa pale miaka zaidi ya, na kama amekuwa na akikata license kila mwaka, na kama yuko na license ya last year, itabidi aweze kupatiwa license ya the current year. Hiyo tunashukuru. Na pia bar owners na liquor owners, wines and spirits owners wakaomba kwamba wamegandamika kibiashara na walikuwa chini kifedha, na wakajiomba waongezewe muda ya kukata leseni, ambapo wameongezewa 1 month. Mwezi wa 5 ndio law enforcers wataanza kufanya kazi. Na pia tunashukuru Assistant County Commander ambaye ametueleza kwamba ameulizwa na wanabiashara wa bar nani anapaswa kuingia kwenye bar, kwenye counter kuweza kupekua kama mali ambayo anauza ni gushi ama sio gushi. Akaelezwa kwamba ni askari ambaye kuna rank akina chief inspector, lakini pia upande wangu naona pia OCS anastahili. Yes, OCS ni mtu ambaye anajiheshimu na anaheshimu kazi yake. Hii mambo imeletwa na senior, junior askari hawa wadogo ambao wanaingia kwenye counter kwenda kufuruga wakifanya ati ni inspection wanafanya pale ndani, na wengine wako na nia mbaya, wanapekua wakiondoka na pombe, wakiondoka na pesa. Lakini Assistant County Commander ametuhakikishia kwamba ule ambaye anastahili kuingia pale kwenye counter ni mtu ambaye yuko na rank akina OCS, inspector, ndio aingie pale kuweza kukagua kama leseni ni halali ama iko valid, na kama pombe ambayo inauzwa pale ama bidhaa zinauzwa pale ni sawa ama ni marufuku. Na pia nishukuru Biashara Ward TV kwa kuangazia mambo ambayo yanahusu mwananchi wa chini. Kila kona ya kaunti mnafuatilia mambo ambayo yanaendelea, na leo hii mko hapa Wave XO kushuhudia na kufuatilia hii mkutano ya Bar Owners na Wines and Spirits Owners imeendelea vipi, ni mambo yapi ambayo umeongelea na ni mambo gani ambayo serikali kuu na serikali ya kaunti imeweza kuahidi. Nawashukuru sana na muendelee na kazi hiyo nzuri kabisa. Asante sana.
Jina naitwa John K, ambao ni John Kevin Okoth, Manyani Ward. So kenye mimi naweza bonga ni ile aje. Tunashukuru sana venye hii station imefikia to our youth grounds hapa hivi BMW Biashara. Kenye tunaweza sema ni ile aje. Mayouths tujitume, na kenye ileko ni aje. Tusiblame anybody when it comes to your failure. Tujitume, tujitume. Secondly ni ile aje, naweza bonga aje. Okay, things are there. Viongozi wako wengine wako hivi na hivi na hivi. But sisi personally pia tukijituma pia inaweza kuwa ni fiti. Thirdly naweza sema ni ile aje. Haina maneno, tuko hivi. Drugs ziko, kila msee ako na biashara yake anafanya. Lakini naweza sema ni aje za prefer. Please, please, kiongozi wetu wa biashara waduko wa Kivumbini waduko. Angalia place yote venye mayouth venye wako wana sustain. Na as from now on, vile tuko hapa hivi na vile tuko hapa hivi, vile tumebonga hivi, tukiwa na kiongozi Gorogosi, tunaongelea mambo sasa, tutamua sasa to change our place, tuingie biashara ward. Kama ndio our former MCA wewe ama the city MCA, take your words, kenye ulibonga, kenye ulisema, everything, usustain the youths. Youths wako na talent hapa nje, na mayouths pia nyinyi usiongoje mkate kwa meza, jitume. Mnanijua kama Manvoke as a youth leader. Niko na carpet, niko na workshop. Jitumeni, kujeni fanye job yenu, msustain. Sina mingi ya kubonga, lakini aje kutuma ujumbe kwa mayouth. Drugs, keep it at bay. Think about your future, think about your present, think about your present issues about zako za life. Kwa sahii tuweke pause, lakini mayouth tujitume, tusitegemee tutakuletewa na waheshimiwa na politics. Tujitume si wenyewe, the rest zitakam kama tumejituma. Nimeshukuru sana kwa yote na nimeshukuru kwa BMW. BMW hii sasa TV itabidi sasa mfike wodi yote ya Manyani hapo hivyo. Mkifika tu hivi wenyewe uone venye mayouth inaendelea.
Shughuli venye iko. In short of that, I say thank you for BMW TV kufika mashinani kupigania na kujua mashida za mayouth ni gani na kuziweka hadharani, tujue the way forward venye mayouth na venye life inaweza prosper without any bloodshed, without any fight, without any grudge. At last ikuwe ni peaceful creation. Thank you.